My height, I'm just 85 centimeters tall. So kwangu mara mingi pia ni ku access buildings. Unapata nikipata hii building iko na lift, siwezi fikia kwa lift. So nitabaki kule chini. Unapata pia kwa kawaida hali ya kutumia matatu, maybe unataka kutoka place moja uende ingine, unapata si rahisi kama mtu ambaye maybe ni mrefu ama wa kawaida.
Wa kawaida. Naam.
Unapata hata nyumba ambazo tunaishi, hakuna nyumba imetengezwa kufit my needs. So unapata wakati mwingi niko na two stepping stools that I use pale nyumbani.
O, pale nyumbani. Ndio.
Utapata kuna kitu natumia kukanyanga nifikie kiti, kitu natumia kukanyanga nifikie kitanda, kitu natumia kukanyanga niweze kupika.
Ulijuaje tangu utoto wako? Ulijuaje kama mimi kama Alice niko tofauti na watoto wengine?
Yeah. Nikizaliwa, nilizaliwa nikiwa na kilo za mtoto wa kawaida, so hata wazazi wangu hawakufahamu ningekuwa tofauti. I remember they were telling me nikiwa 5 years, they realized naeza ongea, naeza cheza, nafanya kila kitu, lakini ile height bado haisongi. Watu wameanza kuwapea mashauri, wameanza kuwatuma kwa mahospitali tofauti. Walinipeleka kwa hospitali moja, daktari akasema nafaa nifanyiwe operesheni, kuna mguu yangu moja imejikunja. So wazazi wakasema wacha tuende another hospital. Kafika wakati I think nikapelekwa pahali Nairobi, nikapewa dawa fulani. Huyu daktari akasema akuwe anakunywa asubuhi na jioni atarefuka.
Alice bana.
Yeah. So mi nikiwa nyumbani ningeamshwa asubuhi mapema, the parents wako desperate, nafaa nirefuke.
Unywe dawa.
So angeniamsha asubuhi, kunywa dawa asubuhi, jioni. Ikafika mahali baba akasema kwa sababu si ugonjwa na si kuumwa anaumwa, tumuache.
Mwache.
Sijui hapo washachanganyikiwa, hawajui wachague wapi.